Poa.
Mlala wapi leo?
Nimeona kwa shangazi.
Mbona hukuniaga kwa shangazi kama utaenda huko?
Nilitoka hapa alikuwa huko.
Mimi nilikuwa nimejua umepotea, mimi nataka kwa wasiwasi. Nimeenda kule kwa majirani kakukosa pia huko. Nikaenda pale kwa mshikaji pale tumepata wanywa kahawa pale. Nikaambiwa umekuja ukaenda. Siku hiyo siregelezwe. Sasa tuachane nao, utakula nini leo hapa ndani?
Sijui mimi.
Leo najua hizo kwenye umetoka huko lazima una pesa.
Sina pesa mimi.
Kwa hivyo leo utakula hakuna kitu hapa ndani.
Mm.
Sasa tuachane nayo. Hapa ndani jana mimi nilifanya kazi kule kwa bosi, lakini sikumalizia. Nikafanya sasa nasikia vibaya sana. Sasa siwezi pika chakula. Njaa nikuja leo nipate nayo. Sasa tuachane nayo.
Mm.
Sasa basi mimi nikupe elfu 1. Nenda hivi moja kwa moja ufika pale. Cheki kuna apartment kubwa hapo. Sasa huko mbele ugeuke mkono wa kushoto utaona ghorofa kubwa hapo kama ja apartment yani kwa Kasuku Mtinda hapo.
Oh, sawa.
Sawa. Nenda basi, mimi nangoja sasa tu tuandae chai.
Sawa.
Fanya kazi fresh huko.
Poa dogo. Yeah. Vipi?
Poa.
Kwa Kasuku Mtinda ni wapi?
Ule dogo mrefu.
Eh.
Nenda hivi moja kwa moja, ukate mkono wa kushoto.
Eh. Eh.
Uende tena moja kwa moja.
Eh.
Ukifika hapo mbele, ukate mkono wa kushoto tena.
Eh.
Utaona hiyo nani ghorofa.
Oh, sawa, asante. Mkono wa kushoto. Wa kushoto na nanyoosha kushoto. Ah, hii ni ile ghorofa ile dogo alinielekeza kule njiani. Ngoja nifanye kama vile niliambiwa.
A few moments later.
Nani huyo?
Ah, ni mimi.
Wataka nini?
Nilikuwa ninatumwa na ndugu yangu hapo nje nifanye kazi kiasi hapa ndiza mpata bosi.
Bosi.
Eh.
Kasuku Mtinda?
Eh.
Kasuku Mtinda.
Sawa.
Na usiwe kuregelea kugonga hivyo tena. Kengele hapo.
Oh, ni sawa. Ndio hapa bosi.
Nikusaidie na nini? Karibu bosi Kasuku Mtinda. Nikusaidie na nini?
Ah, juzi ndugu yangu alikuwa anafanya kazi hapa akasema kuwa amemalizia.
Oh, yule kijana mrefu mrefu yule. Leo kumalizia kazi. Askari, mpeni
Na bosi amemaliza kufanya kazi yake yule kijana.
Naona umemaliza kazi na umefanya na dakika 6. Umenishangaza sana. Naona ushatia fedha zile kwa watu nini. Askari, kamchukulie fedha zake.
Naam.
Haya. Hii ni fedha yako kwa kufanya kazi. Sasa hii pesa nakupa, kuna kiwango cha ndugu yako hapo kwa ile kazi nusu amfanya. Sasa ukifika utagawanya na ndugu yako. Sawa? Asante kwa kazi yako. Askari, twende.
1 2 3.
Asante bosi.
Ya laiti nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti kama muoni ningekuwa na vyangu, ila tabariki nami Mungu atajibu maombi yangu, ilo umenifunza umasikini.
Tuko asubuhi sijakula kitu tena nanywa maji sasa hivi. Yaani ngoja ndugu yangu umeshabadilika. Ndugu yangu vipi? Mbona tena?
Ah.
Si nikupokee? Shika kiti basi, shika kiti.
Sawa, niko sawa, tuingie ndani, tuingie ndani.
Kiti hicho hapo. Tuingie ndani. Kuna nini kwani? Funga mlango, funga mlango. Rudi na bagi naye. Mbona umenifanyia hivi naye? Rudi na bagi. Ndugu yangu, rudi na bagi nani? Rudi na bagi. Mbona unaenda wapi?
Acha.
Ani pesa za kubadilisha hivi pesa. Ama kweli tamani mbaya, na utakuja. Siamini kama ndugu yangu anaweza nisaliti hivi. Siamini kabisa.